Kwa naendelea kuongelea jinsi ambavyo Mungu anaweza kuongea na mtu kupitia manabii, akakupa taarifa zako za mambo yaliyopita, mambo ya sasa na mambo yajayo kupitia manabii. Mfano mzuri ni mimi mwenyewe nilishawahi kuwategemea manabii kwenye maisha yangu. Kuna hiyo ya kuwategemea manabii ambayo ndio tatizo la watu wengi sana siku hizi, na watu ambao wanajiita manabii. Manabii wanakuwa na wafuasi wengi sana, kwa sababu wale wafuasi wanakwenda ili wakamsikie Mungu kupitia hao manabii. Hatari yake ni kwamba wale watu sasa wanakuwa wanajenga utegemezi kwa yule mtu, yaani wanajenga utegemezi kwa yule mtu, na abuse ya hiyo ni kwamba yule mtu anaweza asiwaeleze ukweli, akawaeleza vile ambavyo yeye anataka watu wawe, akawaseti watu in such a way kwamba wawe wanafikiria kwa mtazamo fulani ili waweze kuendelea kuwategemezi. Anaendelea kuwaweka chini yake. Siku za kwanza za wokovu wangu tulikuwa tunafanya huduma ya mahospitalini, tulikuwa tunaenda kuombea wagonjwa hospitalini. Kwa tulikuwa tunanunua machungwa, fuko zima la machungwa tunabeba, tunakodi taksi, tunaenda Muhimbili. Fika Muhimbili pale tunaingia, wanaturuhusu, ilikuwa ajabu kweli, wanaturuhusu, tunaingia, tunashusha machungwa yetu pale, tunaenda wodi ya kina mama wa mama na watoto. Tunaanza tukugawa machungwa kwanza. Gawa machungwa. Okay, story yangu nimeileta kwa sababu gani? Tulikuwa wanne au watano, na wengine walikuwa wanatamani kujiunga na sisi kwa sababu waliona kile kitu tulichokuwa tunakifanya kwamba ni kizuri. Kwa hiyo ikafika wakati fulani kukawa na ushindani miongoni mwetu. Hasa kuna mmoja wetu alikuwa anajifanya kwamba yeye ni nabii. Kwa hiyo tulikuwa tukiwa tunaongea tunabishana pale, tunabishana, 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 tunabishana. Mara anasema sasa sikilizeni, sikilizeni, sikilizeni. Bwana anataka kusema kitu. Bwana anasema hivi na hivi na hivi. Unabii wa namna hiyo. Na mbeleni kabisa nikiwa tayari nimeshaanza kumtegemea Bwana, ninamsikia Bwana mimi mwenyewe. Kuna wakati nilikuwa na mambo mengi ya duniani huku, nilikuwa na busy, niko occupied na kazi na nini. Nikaanza kutegemea tena manabii, nikapata marafiki ambao ni manabii. Wakaanza kuniongoza. Wanapenda kuoccupy ile position ya kumuongoza mtu, yani kudetermine mtu anachotakiwa kufanya. Kwa wakaanza wananipa unabii. Wanaongea na mimi, wananipa unabii mara kwa mara. Oh, sijui bwana, kuna nimeona niliomba kazi wakati fulani. Sasa nimeona kuna sehemu umeomba kazi, na nimeona kwamba umeipata ile kazi, na nimeona kwamba mzungu yule kiongozi wa ile taasisi ndo amekupa mkono, amekupa na barua ya kazi, na nimeona kwamba utanunua gari la namna fulani. Sasa huu unabii wa namna hiyo ni roho ya utambuzi, ni utambuzi tu, kwa sababu mwisho wa unabii wowote ni kumtukuza Kristo, ni Kristo ili atukuzwe. Sasa nabii hizi ambazo mimi nilikuwa nazitafuta ni zile za kutaka kupata vitu vyangu mimi ninavyotaka kuvipata. Naweza nikaweka na kisingizio mwishoni kwamba nikivipata vile vitu nitamtukuza Kristo. Chances za kumtukuza Kristo ukivipata hivyo vitu ukiwa na nabii ni chache sana. Sana sana utaendelea kumnufaisha yule nabii. Na nilikuwa mtumwa yule nabii. Maana nilikuwa usiku nasikia mapigo ya moyo yanaenda mbio. Ni zile roho za utambuzi zilikuwa zinafanya kazi. Si nimeziruhusu. Zinakuja zinachochea huku kwenye moyo wangu. Mapigo ya moyo yanaenda mbio. Kwa hiyo nikiamka asubuhi ninachowaza ni kwenda kwa nabii akaniombea. Pigia nabii simu, nabii yuko zake wapi sijui ameenda kutembea huko. Kwa hiyo na hata kazini hapo nilikuwa siendi kazini. Kwa nini? Akili yangu imeshachotwa na nabii.
Na ndivyo inavyotokea kwa watu wengi siku hizi. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzipima roho. Kama kuna nabii amekuja na kwambia Bwana anasema kuanzia leo unatakiwa kuwa unanipa wewe chakula, au Bwana ananionyesha kama vile gari yako ile utanipa ile gari yako ile. Unabii wa namna hiyo ni utambuzi, sio unabii, ni utambuzi, ni kutabiri, ni mambo ya utabiri ambao Ibilisi anauweza sana, kwa sababu anajua anaweza kukupimia kwenye mambo ya ulimwengu wako wa roho akayaona, sio ya ulimwengu wa roho hivi, yani ni kwamba yeye ni roho. Sasa yule anaitoa hiyo unabii huo ni captivating kweli kweli, ni roho. Kwa hiyo anayashikilia yale mambo yako yale, anayaleta kwako in such a way unakuwa amazed, unakuwa bewitched. Yani kuwa bewitched ni kushtukizwa na kitu ambacho sio cha kikawaida cha mwilini, kikakamata kabisa akili zako. Kwa hiyo ukishakamatwa namna hiyo huwezi kujitetea. Umeona? Kwa hiyo cha muhimu sasa, yani kwa kweli kabisa, baada ya kupoteza sana muda kwa hao manabii, na nitakwambia kilichokuwa kimetokea kabla ya hapo. Yani kabla ya hapo nilikuwa nimeacha kuwa na ushirika na Mungu. Nimeacha ile closeness, ile friendliness na Mungu. Kwa sababu Mungu mara zote ataongea na mtu moja kwa moja. Si ni rafiki yako? Yaani Mungu yuko karibu na wewe kuliko ngozi hii ilivyo karibu na mwili wako, ngozi ya mwili. Nimesema Mungu anaongea na wewe moja kwa moja ndani yako, unasikia moja kwa moja kutoka ndani. Sikuwa nimesimulia habari ya nabii Elia, nilikuwa nimeiskip ile. Lakini nabii Elia ukiangalia mwishoni mwa huduma yake alikuwa ameenda akafanya huduma ya kuwaua manabii wa Baali. Alipomaliza kufanya huduma ya kuwaua manabii wa Baali, akapata kitisho kutoka kwa Yezebel, akatoka mbio. Akafika mahali akasema, sasa Mungu, mimi naomba tu uniue kwa sababu nimegundua kumbe mimi sio bora kuliko watu wengine. Sasa hiyo information tu inaonyesha kwamba Elia alikuwa tayari amefika kiwango fulani, anafikiri yeye ni bora kuliko wengine. Akijilinganisha na wengine, mi bora kuliko wengine. Nimeshusha moto, ameshusha moto mara 4. Moto unashuka kutoka mbinguni mara 4. Ujamaa sio wa kawaida. Nimezuia mvua miaka 3, mvua haijanyesha. Mimi sio kama wengine. Umeona hilo tatizo la manabii wa namna hiyo. Kwa hiyo akafika mahali alipotishiwa tu na Yezebel, akatoka mbio akamwambia Mungu niue. Akaenda akalala sehemu. Mungu akamletea malaika akamwambia, kula hiki chakula, safari yako ni ndefu sana, utakwenda safari ya muda mrefu sana kwa chakula hicho. Amekula, amemaliza, akamwambia kula tena, akaongezewa chakula tena. Akaenda sehemu ya mlima. Alipofika pale mlimani kulikuwa na pango pale. Alipofika pale Mungu akamuuliza, uko wapi? Unakwenda wapi? Maana kazi iko huko unakotoka. Akamweleza stori zake kwamba Bwana Mungu, mimi Bwana nimeona kwamba wananitesa, kwa hiyo nimeamua wewe bora uniue tu, mimi sio bora kuliko manabii wengine. Okay, akiwa anaendelea kuongea na nafikiri alisikia kwa ndani, lakini baadaye akaanza kusikia ilipita tetemeko, ikapita kimbunga, ukapita moto, hakukuwepo na sauti ya Mungu katika hivyo vitu vyote vitatu. Alafu mwisho ikapita sauti ya upole. Sauti ya upole. Kwa hiyo Mungu anaongea kwa sauti ya utulivu, sauti ya upole. Ili uweze kumsikia Mungu ni lazima ujenge tabia ya kuwa na utulivu. Jenga na tabia ya kuwa na utulivu, ndipo utakapoweza kumsikia Mungu. Kwa hiyo ilipelekea kwenye maisha yangu nikafika mahali ambapo ile mambo ya utulivu nikaondoa. Kwa nini? Maisha yalikuwa yanaenda vizuri, sikuhitaji ushirika na Mungu. Yeye anaongea mambo ya wazi kabisa ya ndani ya moyo ambayo pengine sikuweza hata kuyasema kwa kinywa changu, au mtu angeniambia au akiniambia naweza nikambishia. Lakini ukweli ni kwamba nilikuwa Sihitaji kumsikia Mungu ili nile, ili nivae, ili nipeleke watoto shule, ili ni yani chochote nilichokuwa nakifanya nilikuwa nakipata huko ulimwenguni. Kwa hiyo tegemeo langu likawa ni kule ulimwenguni, nikapoteza ushirika na Mungu. Lakini nikasema nataka kutoka katika ngazi hii kwenda ngazi nyingine. Kwa hiyo hata wakati huo pia nilikuwa nafanya huduma tayari, nikawa naona ili nifanye huduma yangu iende vizuri, kwa nini sitafute manabii, watu wengine tufanye nao huduma? Ndio nikawapata hao manabii. Kwa hiyo nilipata hasara pamoja na vile ambavyo nilikuwa nimevifanya, kwa sababu niliachana na kumsikiliza Mungu mimi mwenyewe, kwenda kwa Mungu mimi mwenyewe, nikaamua kuwatumia watu. Hiyo ni sehemu mbaya, ni kitu kibaya, ni upande mbaya wa kusikiliza unabii kutoka kwa watu. Unabii wowote unaosikiliza, mtu yoyote anayekuletea unabii ni lazima upime ule unabii. Mwanzo unapima kama ule unabii ni unatokana na Mungu, kama Yesu yuko ndani yake, kama Yesu yuko ndani yake. Na pili, unapima unabii wa yule mtu kama unatokana na Mungu kwa matendo yake. Sasa yule mtu anafanya nini? Na hiyo inaweza ikawa ngumu kidogo. Yaani namaanisha anakuelekeza kufanya nini? Kufanya yale mambo ya Mungu au kufanya mambo ambayo sio ya Mungu. Kwa mtu anaweza akawa na unabii kabisa, lakini akakuelekeza kufanya vitu ambavyo sio vya Mungu. Sasa huyo mtu na unabii wake unatakiwa kuweka pembeni kidogo, kuupima zaidi, kwa sababu anasema Mungu anasema hivi na hivi na hivi ni kweli, au asiseme Mungu, kwa sababu wengi wao kama nilivyosema mwanzoni hawaleti mambo ya Mungu, wanaleta mambo ya magari, majumba, fedha, mambo ya maisha yetu, alafu yakatokea. Sasa huo si ni utabiri, sio unabii. Mahali pengine wanaonyesha kwamba utabiri na kutabiri na unabii ni kitu kimoja, lakini significantly huo ni utabiri. Kwa akikutabiria mambo yakatokea, usiyachukulie moja kwa moja kwamba huyo sasa ni mtumishi wa Mungu, kwa sababu mtu yoyote yule hata wa roho zile za utambuzi anaweza kukutabiria mambo yakatokea. Unatakiwa kupima, je, ndugu huyu amekaa sawa sawa katika Mungu au la? Neno la Mungu liko hapo, au hili jambo analolitabiria linaenda linanipeleka kwa Mungu, linanielekeza kwa Kristo, linanifanya nimtegemee Kristo, nimtegemee Yesu? Hiyo nafikiri ni kipimo kizuri zaidi. Naomba tuendelee sehemu inayofuata kujifunza zaidi kuhusu kusikia sauti ya Mungu.